Wa min ashaddi a'mali aljahiliyati, na miongoni mwa mambo mabaya zaidi katika mambo ya ujahilia, ibadatul asnami, ni pale watu wanapokwenda kuabudu masanamu. Wayadkhulu fi dhalika, na linaingia katika jambo la kuabudu masanamu, ibadatul quburi, Waislamu kwenda kufanya ibada, Waislamu kwenda kuyaabudu makaburi, walistighathatu bil amwati, na kwenda kuomba msaada kwa wale waliokufa, wa duauhum min dunillah, na kuwaomba maiti hao kinyume na Allah jalla fi ula. Wa huwa muntashiru fi kathirin min biladi almuslimin, na jambo hili limeenea kwa wengi katika miji yetu sisi Waislamu. Leo inasikitisha, mpaka leo kuna watu wana imani, kuna watu wana itikadi za kuwaomba watu waliokufa, watu ambao wanadai walikuwa ni mawalii. Mfano leo watu wapo wanaitakidi na kuwa na imani, nikimuomba Shekhe Abdul Qadir al-Jailani atakwenda kunisaidia kwenye shida zangu na matatizo yangu. Abdul Qadir al-Jailani amekwenda kupewa sifa Sultanul Auliyai, mfalme kiongozi wa mawalii. Sasa kuna watu leo wanaitakidi na kuwa na imani, mtu kama huyo aliyekufa akidai ni mtu mwema, akienda akimuomba matatizo yake, shida zake, mambo anayoyapitia, ana imani ya kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani atamsaidia. Hadha shirk, huu ni ushirikina. Yule maiti ambaye wewe unayemuomba akusaidie, yeye anakuhitaji wewe zaidi kuliko wewe kumuhitaji aliyekufa. Kwa sababu gani? Yule aliyekufa kitu pekee ambacho kitamsaidia kutoka kwetu sisi ni zile dua zetu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu pindi anapokufa amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo la kwanza ambalo litakwenda kumsaidia maiti baada ya kuzikwa kwake, sadaqatin jaria, ni ile sadaka ya kuendelea. Kama mfano alijenga msikiti, alichimba kisima, alijenga madrasa, alijenga nyumba za mayatima. Wakati amekufa mtu yule, thawabu bado zinaendelea kumfikia ndani ya kaburi lake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la pili, au ilmi yuntafa'u bihi, au elimu ambayo maiti yule itakuwa na faida na manufaa kwake. Alikuwa ni shekhe, alikuwa ni alim, amefundisha markazi mbalimbali, amefundisha durusi mbalimbali. Wakati amekufa, thawabu zinamfikia kutoka kwa kila ambaye kwamba aliyemfundisha katika enzi ya uhai wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au waladin salih yad'u la, au awe na mtoto mwema maiti yule baada ya kuzikwa, awe atakuwa na sifa ya kumwombea dua. Kila akikaa anamkumbuka mzazi wake na kumwombea dua. Sasa yule anayezikwa anatuhitaji sisi zaidi, lakini leo inasikitisha, mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye aliyekamilika, anayedai anakwenda kwa maiti kama yule kwa sifa eti yeye ni walii, anainua mikono anamlilia shida walii yule amsaidie. Huu ni wenda wazimu ambao hauna maana kabisa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, La taqumu saatu, hakitosimama kiyama, hatta talhaqa qabailu min ummati bil mushrikina, mpaka yakutane makabila kwenye umma wangu katika ibada ya kishirikina. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kiyama hakiwezi kusimama mpaka makabila kwenye ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yakutane katika ibada ya ushirikina. Na leo ukiangalia kila pembe, kila kabila lina ibada zao za kishirikina. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa hata tu'bada al-awthanu, na kiyama hakitosimama mpaka masanamu yaabudiwe. Je, leo hakuna watu ambao wenye kuabudu masanamu? Wapo watu wengi ambao wanaabudu leo masanamu wakiwa na itikadi, wakiwa na imani, masanamu yale ni miungu kwao, na watakapolilia shida zao wanakwenda kusaidiwa na masanamu yale. Sanamu ambalo limechongwa kwa kigogo cha mti, sanamu ambalo limechongwa kwa kupitia jiwe, mfano wa mtu, mfano wa kiumbe. Leo unakwenda kuiweka mbele yako, unaitakidi na unaimani sanamu lile ni Mungu. Lau kama una akili, kati ya wewe na lile sanamu ni nani anayestahiki kumwabudu mwenzake? Kama wewe ulichukua jiwe ama ukachukua kigogo cha mti ukachonga mfano wa mtu ukafanya yule ndiyo Mungu wako. Sasa ndugu yangu, wewe ndiyo umekichonga kile kinyago na unasema ni Mungu. Kati ya wewe uliyekichonga na kukitengeneza na yule aliyetengenezwa ambaye ni sanamu, ni nani anastahiki kumwabudu mwenzake sasa? Lakini leo mtu na akili zake timamu anakwenda kuiweka sanamu mbele yake, anaitakidi ya kwamba huyo ni Mungu, na anaitakidi kabisa ni Mungu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 2219. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7418.